Okay, kuna miguu ya mwanaume ilikuwa ikiingia ndani ya chumba kimoja hivi, lakini pia kuna miguu ambayo ilikuwa inaonekana ni ya kike laini fulani hivi. Alikuwa ni nani? Alikuwa ni Marisa na Dwayne. Hapo ndipo tulipoishia. Sawa, wawili hao wakawa wameingia ndani ya chumba hiki. Dwayne akawa amemshika Marisa mpaka Marisa akawa analegea. Mshikaji akawa anasema, sikiliza, nimejikuta hisia zangu zimezama kabisa kwako, akili imekosa ushirikiano na mwili, tafadhali kubali hiki ninachotaka kufanya. Basi bana, Marisa akawa amelegea hapa, lakini baadaye ni kama akili ikamjia, akashtuka, akamwambia tafadhali ninahitaji kuondoka. Kisha bidada akaamua kujichenga, mshikaji akabaki hapa tu. Basi bana, kesho yake asubuhi Mwamba akaamka akamkuta Marisa yuko anafanya usafi hapa. Akawa anamuuliza, vipi Madam Gladness anaumwa? Lakini Marisa akasema nimeamua tu kumsaidia, hata hivyo nataka niondoke. Mshikaji akiwa hapa akataka kumsogelea Marisa. Marisa akasema hapana, mimi nataka niondoke tu, Madam Gladness atakuja kumalizia usafi. Kisha bidada akaamua kujichenga, Mwamba akabaki hapa tu anatafakari. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka nyakati za usiku. Leo hii pia Marisa alikuwa amemletea chakula Dwayne, amemletea ndani ya chumba chake. Mshikaji akamkaribisha. Marisa kafika hapa akaweka chakula akataka kuondoka, lakini mshikaji akamwita akamwambia, sikiliza Marisa, hivi ni kwa nini sasa hivi unakuwa unanikwepa kwepa tu? Marisa akasema kwa nini? Mshikaji akasema wewe mwenyewe unajua. Marisa akasema sikiliza, ninakukwepa kwa sababu kile unachokitaka mimi siwezi nikakifanya, mimi sio mwanamke wa hivyo. Kisha bidada akaamua kujichenga, Mwamba akabaki hapa tu, hana hili wala lile. Okay, mzigo unatuonyesha kuwa Mwamba hakukata tamaa. Siku iliyofuata akaja hapa akawa anajaribu kumshika Marisa. Leo hii Marisa hata hakujali, akamwacha mshikaji akawa anamshika, akawa anacheza cheza tu hapa. Lakini baadaye Marisa akasema sikiliza, hivi Madam Gladness akitukuta hapa utasemaje? Mwamba hakujali, akaendelea kumshikashika Marisa. Marisa akasema sikiliza, niache basi nifanye shughuli ninayoifanya hapa. Mwamba akamshika mkono kisha akampeleka chumbani kwake Marisa. Kufika huku akawa anamwambia sikiliza, nimekuwa nikijitahidi kunyamaza, nimejaribu kufanya kila jambo, lakini nimeona niseme nakupenda sana, tafadhali kubali. Marisa akasema sikiliza, hata usijali, tafadhali tulia, ngoja nikalitafakari jambo lako, alafu kisha nitakwambia, nitakuletea majibu, sawa eh? Kisha bidada akaamua kujichenga, akamwacha mshikaji hapa akiwa na rabda tu. Okay, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Mr. Alaba pamoja na Chief Godwin walikuwa wamekwisha kutoka kwenye safari waliokuwa wameenda. Basi Chief Godwin alikuwa akimkabidhi funguo Mr. Alaba. Mr. Alaba anashukuru sana, anapiga mpaka magoti hapa. Chief Godwin akamwambia, sikiliza, nimekupa kwa sababu ya binti yako alimsaidia mwanangu. Kwa hivyo wewe achana na kamari, mimi ninajua wewe ni mtu wa kamari sana. Mr. Alaba akawa anashukuru sana, akasema, bosi, mimi nitaacha kamari kabisa. Kisha Mwamba akaamua kujichenga. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka masaa machache baadaye. Marisa alikuwa amekuja kwenye chumba cha Dwayne. Akaja hapa akamkuta Dwayne hapa. Basi akawa anaona tu aibu, akamwambia, sikiliza, baba yako ametupa nyumba, kwa hivyo mimi na baba yangu tutaondoka kuelekea kwenye nyumba mpya. Mshikaji akawa anasema oh, sawa. Kisha Marisa akawa anasema ninashukuru sana kwa wakati mzuri, akataka kuondoka, lakini Dwayne akamshika akamwambia, sikiliza, kiukweli ninakupenda kwa dhati, yote niliyosema ninamaanisha, tafadhali kubali kuwa girlfriend wangu. Basi bana, bidada akawa amekubali, akasema sawa, nimekubali, nitakuwa girlfriend wako. Wawili hao wakawa wamekumbatiana kwa mara ya kwanza. Dwayne akapata kadenda kutoka kwa Marisa, na huo ndio ukawa mwanzo wa safari ya mahusiano kati ya Marisa na Dwayne. Wawili hao wakakumbatiana kwa furaha. Basi bana, Dwayne akawa anamsindikiza Marisa. Marisa akaamua kuondoka, akamkisi mara ya mwisho mwisho, na kisha wawili hao wakawa wameagana. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka kwenye nyumba ya akina Araba. Sasa Marisa na Mr. Araba watakuwa wanaishi kwenye nyumba mpya ambao wamenunuliwa na Chief Godwin. Basi wakiwa hapa, Marisa akawa anafurahi, anamwambia baba yake, yani ni nyumba nzuri sana. Akawa anajitupa tu kwenye sofa hapa. Baadaye akamwambia baba yake wazunguke, watoke nje, waende wakaangalie upande wa nje wa nyumba yao. Basi wawili hao wakaamua kutoka nje. Siku chache baadaye Marisa akaamua kumpigia Dwayne. Dwayne akawa anasema, kipenzi, hakika nimekumisi, yani nyumba naiona kubwa. Marisa akasema hata usijali kipenzi, nitamwomba baba angalau aniruhusu nije nikakutembelee. Basi bana, Dwayne akasema haina shida, kisha akaamua kukata simu. Siku chache baadaye Dwayne uvumilivu wa kula mbivu ukamshinda, akaamua kuachia wengine mbivu. Akaja moja kwa moja mpaka kwa kina Marisa. Bidada akawa anamwambia, sikiliza, baba hataki kabisa wageni hapa. Kisha mshikaji akawa anasema, sikiliza, mimi ni mtoto wa bosi wa baba yako, kwa hivyo nimekuja kukutembelea. Lakini akamwambia, sikia, ninamheshimu baba yangu, mimi nitaongea na baba yangu, kila kitu kitakuwa sawa. Dwayne akaamua kuelewa, akazama ndani ya gari. Marisa akabaki hapa tu anamcheki, anampenda lakini anamwogopa pia baba yake na kumheshimu pia. Basi mshikaji akawasha gari kisha akateleza. Marisa akabaki anamtazama, kisha na yeye akaamua kujichenga moja kwa moja, akafunga geti na kisha akakimbia ndani. Kufika huku ndani, baba yake akawa anamuuliza, ehe, vipi umetoka wapi na nani alikuwa nje? Akasema alikuwa ni Dwayne.
Baba yake akasema, alikuja kufanya nini? Bidada akaamua tu kuzima ulali, akasema, baba unajua, sikiliza baba, mimi nimetenga chakula, ngoja nikaangalie tu kule ndani. Baba kwa sababu ni mtu mzima akaamua tu kuelewa, akasema naijua hiyo, ila akamezea tu ndani ya moyo wake. Okay, mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Malisa akaamua kumwambia ukweli baba yake. Akamwambia, sikiliza baba, kiukweli ninampenda Dwayne, sijawahi kumpenda mwanaume yeyote. Tafadhali nikubalie tu niwe naye. Mshikaji hakuwa na noma. Mr. Araba akamwambia mwanaye, sawa, wewe ni mtu mzima, kama unaona kweli anakupenda, tafadhali fanya uchunguzi ujue kabisa kama anakupenda kwa dhati, usije ukajuta mwanangu. Bidada akasema, sawa baba, nimeelewa. Okay, sawa. Mzigo unaturudisha mpaka nyumbani kwa Chief Godwin. Alikuwa akiongea na mwanaye Dwayne. Dwayne akawa anasema, sikiliza baba, kiukweli nampenda Marisa. Mzee akawa anasema, mapenzi ni hisia za ndani zitokazo ndani ya vilindi vya mwanadamu. Kama unampenda kweli, hakikisha unampenda na utamtunza. Mshikaji akasema, ni kweli nampenda. Kisha Chief Godwin akawa anasema, wewe ni mwanangu wa kipekee, nimekuwa nikifanya kila unachokitaka na hili ni kuahidi kuwa nitalikamilisha. Okay, sawa. Siku chache baadaye Chief Godwin akaamua kuwasiliana na Mr. Araba. Basi akiwa nje akaamua kumpigia Mr. Araba, akamwambia, sikiliza, niko hapa nje mlangoni kwako. Mr. Araba akaamua kwenda kufungua mlango, akabaki yupo hapa. Malisa alikuwa akiangalia tu movie. Dakika tu chache baadaye Mr. Godwin pamoja na Araba wakawa wameingia ndani. Malisa akawa amesimama hapa anatoa heshima. Huyu ni bosi wake na baba yake, lakini pia huyu ni kama baba mkwe wake, maana tayari amekwisha anza kumpenda Dwayne. Okay, Malisa akaamua kumwambia Chief Godwin kuwa anaenda kumchukulia kinywaji angalau apate chochote kitu. Basi Malisa akaamua kujichenga. Akabaki hapa Chief Godwin pamoja na Mr. Arab akawa anazungumza wakubwa tu. Wakiwa wanazungumza hapa, mara akaingia Dwayne. Alikuwa amekuja na chupa fulani hivi ya kinywaji. Akafika hapa akamkabidhi baba yake, kisha naye akaketi. Mara pap Malisa akawa amefika hapa, akawa anamshangaa Dwayne, alikuwa hajatarajia kumuona hapa. Wote wakawa wanatazamana, yani Dwayne anamtazama Malisa na Malisa anamtazama Dwayne. Malisa akiwa hapa akawa na save kinywaji hapa, lakini macho yote yapo kwa Dwayne. Wote wakawa wanaangaliana tu mpaka mzee akashtuka. Lakini baadaye Chief Godwin akamwambia Malisa, okay, wewe keti hapo, mimi nitachukua hicho kinywaji baadaye. Akawa ameketi hapa, yani hamalizi kumtazama Dwayne. Wote wanatazamana tu. Baba yake akaamua kumtuliza. Akawa hapa Malisa, yani mara asimame, mara jikune, mara jikunje, ana analolisema hapa. Yani anabaki tu anashangaa hapa. Basi bana, Chief Godwin akaamua kusema, sikiliza Mr. Araba, kijana wangu aliniambia ameona jike kwako. Sasa kwa sababu ni jogoo, naye akanifikishia na mimi nikaona basi jogoo langu lisikose tetea, nikaamua tu nije nikwambie hapa. Huyo mzee kwa mafumbo ni hajambo. Bidada hapa Malisa akawa haelewi chochote, lakini Dwayne akawa anacheka tu. Okay, Mr. Araba akawa ameelewa kwa sababu haya ni mafumbo ya watu wazima. Kwa hiyo watu wazima wakizungumza mafumbo basi wanaelewana bana. Alikuwa hana shida, akamwambia sawa, kwa sababu wamependana na wewe umekuja kusema amna shida, acha nitamuuliza binti yangu. Kama atakuwa ameridhia basi mimi nitawaruhusu. Akawa anamtazama binti yake, wakawa wanacheka. Basi bana, Chief Godwin akachukua ile chupa iliyoletwa na Dwayne akamkabidhi, akasema, najua mkono mtupu haulambwi, kijana wangu amekuletea hii zawadi, tafadhali ipokee. Basi bana, Mr. Araba baada ya kuipokea akawa anasema asante sana, lakini akamgeukia binti yake akamuuliza, vipi, uko tayari kuolewa na Dwayne? Binti yake akasema ndio baba, mimi niko tayari. Baada ya kusema hivyo, wawili hawa yani Dwayne pamoja na Malisa wakawa wamekumbatiana rasmi. Dwayne na Malisa wakawa mtu na mke wake. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela mzigo wetu huu safi ambao Dwayne alikuwa akimdharau Malisa na Malisa akawa anamdharau Dwayne, lakini mwisho wa siku wawili hawa wakawa mke na mume. Okay, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.